Moja kwa moja kutoka London. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mitaa mitupu Kongo Kinshasa katika siku rasmi ya mwisho madarakani kwa Rais Joseph Kabila. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lapitisha azimio la kupelekwa mara moja kwa waangalizi mashariki mwa Aleppo. Tutakutana na mwalimu huyu Samuel Odayo, mlemavu asiyeona mwenye shahada ya uzamili na aliyejitolea kufundisha watoto katika kambi ya wakimbizi.
Kutoona kwangu ilinisaidia kwa sababu gani? Wale wengine japo walitaka kusoma, baba angewatoa skuli awapeleke kufunzwa kutengeza pesa. Mimi hangeweza kunitoa.
Katika habari za michezo usiku huu, dabi kali ya Liverpool, Everton kukutana na Liverpool katika mchezo mkali wa ligi kuu ya England. Je, Everton kuwavuta shati Liverpool? Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Barabara za mji mkuu wa Kinshasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kimya, kinyume na ilivyo katika hali ya kawaida. Hii ni kwa kuwa idadi ya maafisa wa usalama barabarani ni zaidi hata pengine kushinda raia katika maeneo fulani. Usalama umeimarishwa kutokana na upinzani kujiandaa kumpinga Rais Joseph Kabila kuendelea kuwa madarakani. Wanafunzi wanaelezea kuwa mlango mkuu wa kuingia katika chuo chao umezingirwa kuwazuia kufanya maandamano. Muhula wa Bwana Kabila rasmi unamalizika leo. Mbelechi Msochi anaarifu zaidi kutoka Kinshasa.
Kinshasa, mojawapo ya maeneo yaliyochangamka Afrika. Mwishoni mwa wiki muziki ulipamba moto, watu wakacheza, lakini nyuso zao zilikuwa na huzuni. Kuna mzozo mpya wa kisiasa hapa. Rais Joseph Kabila, kama anavyoonekana hapa katika hotuba ya kitaifa ya pekee mwezi Novemba, anashutumiwa kutaka kujiongezea muda madarakani. Leo ndiyo siku yake ya mwisho ya muhula wa pili madarakani, lakini bado hakujawa na uchaguzi wa kumteua rais mpya. Kijana Fortina wa miaka 29 ni miongoni mwa watu 50 waliouawa wakati wa maandamano hayo. Alipigwa risasi kichwani. Mama yake bado ameshikilia matumaini ya kumzika mwanaye. Tumeficha kumtambua kwa usalama wake.
Où on va trouver le corps de Fortina? Pendant un mois et demi.
Mwili wa Fortina uko wapi?
Il n'avait pas même moyen de le voir.
Tumejaribu kutafuta muda wote huu.
Même à la morgue, on a empêché les gens.
Tuliambiwa uko katika chumba cha kuhifadhi maiti, lakini huko tulikuta maiti za wanajeshi pekee.
On a mis des soldats.
Tembea tembea katika mitaa kadhaa ya mji mkuu wa Kinshasa, tuliona shughuli zimesimamishwa, watu wako chache barabarani, hakuna kazi kufuatana na hali ya hofu iliyokuwa hapa mji mkuu wa Kinshasa. Kwa hiyo la muhimu zaidi sasa ni kuainisha matarajio ya muungano unaotolewa na yale ya upinzani. Mazungumzo yamevunjika na serikali imeonya kuwa maandamano ya aina yoyote yatazimwa.
Kabila will remain in office until a new president is elected.
Kabila ataendelea kushikilia afisi hadi rais mpya achaguliwe.
Nothing will happen.
Hakuna kingine kitafanyika, na yeyote atakayejaribu kuvuruga amani katika mji huu atakabiliwa na nguvu ya polisi kama ilivyo kwingine kote duniani.
If somebody will try to disturb the security in his town, he will meet police forces as everywhere in the world.
Sasa ni jukumu la kanisa Katoliki kuwashauri wanasiasa kuendelea na mashauriano. Mtihani mgumu katika nchi ambayo kila uchao mambo mapya yanazuka.
They are talking here about themselves, about their parties, about what they can do together, but they don't know what the real population is asking for from them.
Wanazungumzia hapa juu yao wenyewe, juu ya vyama vyao na mambo wanayoweza kufanya pamoja, lakini wanasahau la muhimu, kuuliza ni nini wananchi wao wanataka.
I think for me that all of them have some good faith, but not enough to have the interest of the population.
Kwa hiyo kanisa liko hapa kuwaweka pamoja kwa maslahi ya wananchi.
Katika misa ya Jumapili kulikuwa na maombi ya taifa ambalo haijawahi kuona ubadilishanaji wa amani wa uongozi, lakini kuna matumaini kuwa mazungumzo yangefanyika kwa nia safi. Mbelechi Msochi, BBC, Kinshasa.
Na kuna maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo kupitia simu yako ya mkononi unaweza kupata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Sakata la urais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Balozi wa Urusi nchini Uturuki Andrei Karlov amepigwa risasi na kufa mjini Ankara. Balozi huyo amepigwa risasi katika shambulio lililotokea mjini Ankara. Ripoti zinasema kuwa balozi huyo alikuwa akitoa hotuba katika onyesho la sanaa aliposhambuliwa kwa risasi, mshambuliaji wake akitamka ujumbe kuhusu mji wa Aleppo nchini Syria. Watu kadhaa wamejeruhiwa katika shambulio hilo. Nchi za Urusi na Uturuki zimekuwa katika mzozo kuhusiana na vita nchini Syria. Mkuu wa shirika la fedha duniani IMF Christine Lagarde amekutwa na hatia ya uzembe kuhusiana na malipo makubwa ya fidia alipokuwa waziri wa fedha wa Ufaransa. Kesi hiyo inahusu malipo ya zaidi ya dola milioni 400 kwa bwanyenye Bernard Tapie. Hata hivyo, mahakama maalum iliyokuwa inasikiliza kesi hiyo imeamua kwamba haitomwadhibu Lagarde. Mwanzilishi mwenza wa mtandao wa kijamii wa Jamii Forums Maxence Melo ameachiliwa kwa dhamana. Maxence anashtakiwa kwa kuendesha tovuti ambayo haijasajiliwa nchini Tanzania na kuzuia uchunguzi wa polisi kwa mujibu wa sheria ya makosa ya kimtandao. Masharti ya dhamana hayo ni wadhamini wawili ambao wasaini bondi ya shilingi milioni 5 za Tanzania. Maxence pia hatakiwi kutoka nje ya Dar es Salaam bila kibali cha mahakama. Shughuli ya kuwahamasisha watu kutoka maeneo ya mapigano mashariki mwa Aleppo na vijiji vinavyodhibitiwa na serikali inaendelea nchini Syria. Yatima karibu 50 waliotelekezwa katika eneo la mashariki mwa Aleppo hatimaye wamefikishwa katika maeneo salama, baadhi yao wakiuguza majeraha mabaya. Na msichana wa miaka 7 Bana Al Abenego ambaye alipata umaarufu baada ya kutoa taarifa kuhusu maisha yake kupitia Twitter ni miongoni mwa maelfu walioondolewa Aleppo, lakini wengi bado wamenaswa katika mji huo. Alex Muridhi anaripoti zaidi.
Wengi wanaoishi mashariki mwa Aleppo wakiwemo watoto walikita kambi katika eneo hili usiku kutwa kwenye baridi kali, wakitumai kuwa mabasi yatawaondoa kutoka maeneo yaliyo na hali mbaya mno yanayoshikiliwa na wanamgambo. Kulipokucha baada ya mkataba mpya kuafikiwa baina ya pande zinazopigana, hatimaye shughuli ya kuwaondoa watu hadi maeneo ya usalama ikaendelea. Tayari zaidi ya watu 4,000 wamesafirishwa hadi maeneo salama. Familia zimepata afueni kwani sasa dawa na chakula vinapatikana. Miongoni mwao ni mtoto huyu msichana wa miaka 7, Bana Al-Abed, ambaye maisha yake ya dhiki yamefuatiliwa na maelfu ya watu duniani kote.
I am sad, it's so bad.
Akisaidiwa na familia yake, Bana aliandika msururu wa taarifa zilizowekwa kwenye mtandao wa Twitter akiomba mapigano kusitishwa. Ameelezea hofu ya mabomu kulipuliwa kutwa kuchwa karibu na nyumba yao. Alihofia watu wote wangeuawa.
Tumenusurika mabomu ya kila mara hapa Aleppo. Tumenusurika kujeruhiwa mara mingi, kwani nyumba tulimoishi ni kifusi. Ningependa kuwashukuru wote waliokuwa wakifuatilia habari zetu.
Pia walioweza kutoroka leo ni kundi hili la yatima 47 ambao wamekandamizwa na mapigano na baadhi yao wamejeruhiwa vibaya. Wao pia wametumia tovuti kutoa taarifa ya dharura ya kuitisha msaada. Video hii imesambazwa sana.
Tafadhali mturuhusu tuondoke kutoka Aleppo ili tuweze kula na kunywa kwa amani. Tunaipenda amani.
Leo kuna matumaini kwamba raia wengi waliopatikana kwenye mapigano watafika kwenye maeneo salama, lakini maelfu zaidi ya watu wanasubiri kuhamishwa, huku makubaliano ya kusitisha mapigano yakiwa dhaifu sana. Alex Mureithi, BBC.
Na mkumbuka matangazo yetu ya radio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Barabara za mji mkuu wa Kinshasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kimya, kinyume na ilivyo kawaida. Hii ni kwa kuwa idadi ya maafisa wa usalama barabarani ni zaidi ya pengine hata raia katika maeneo fulani. Usalama umeimarishwa kutokana na upinzani kujiandaa kumpinga Rais Joseph Kabila kuendelea kuwa madarakani.
Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limepitisha azimio linalotaka kupelekwa haraka kwa wachunguzi wa Umoja wa Mataifa katika sehemu ya mwisho inayodhibitiwa na waasi mashariki mwa Aleppo. Wachunguzi hao watafuatiliwa katika juhudi zinazoendelea za kuondoa wapiganaji kutoka eneo hilo. Seneta nchini Ufilipino ambaye anamtaka Rais Duterte kuondolewa madarakani ameiambia BBC kuwa anahofia maisha yake. Waziri wa zamani Leila de Lima anasema kuwa hatanyamazishwa. Aliachishwa kazi mwezi Septemba kama mwenyekiti wa kamati ya Seneti iliyokuwa inachunguza mauaji ya kiholela yanayolenga walanguzi wa dawa za kulevya na watumiaji. Esther Kahumbi ana maelezo zaidi.
Ni ahadi ya kuangamiza biashara ya dawa za kulevya nchini Ufilipino iliyomsaidia Rais Rodrigo Duterte kuchukua uongozi miezi 6 iliyopita. Lakini vita vyake dhidi ya mihadarati havina huruma, vimesababisha mauaji ya kiholela kando na kutoweka kwa wengi. Na sasa seneta mmoja nchini humo anamtaka Rais Duterte kuondolewa mamlakani baada ya kukiri kuwa aliwaua washukiwa watatu alipokuwa meya. Leila de Lima, waziri wa zamani wa sheria, ni mmoja wa wanasiasa wachache ambao wamezungumza dhidi ya kampeni hiyo ya Rais Duterte. Lima, hata hivyo, ameiambia BBC kuwa anahofia maisha yake.
We know where the snipers were.
There are real security threats against me. I, of course, take extra security measures.
Kuna hatari kubwa ya kiusalama na nimechukua hatua za kujilinda, lakini sitakubali kunyamazishwa.
I have my own security complement, but I cannot be cowed into doing and saying what I want to do and say.
Rodrigo Roa Duterte,
Do solemnly swear.
Do solemnly swear.
Alipata ushindi wake baada ya ahadi ya kuwaua wahalifu 100,000 katika miezi 6 ya kwanza madarakani. Ripoti zinasema kuwa zaidi ya watu 6,000 wakiwemo wanawake na watoto wameuawa tangu mwezi Mei. Licha ya kukiri kuwa mwenyewe aliwaua washukiwa watatu, Rais Duterte anasisitiza kuwa anafaa kuendelea kuhudumu katika wadhifa huo. Marekani imesitisha msaada wake kwa Ufilipino kufuatia ukiukaji wa haki za kibinadamu nchini humo, lakini sasa shutuma zinatoka pia ndani ya nchi. Leila de Lima anasema kuwa anahofia maisha yake, lakini hatanyamazishwa. Esther Kahumbi, BBC.
Naam, imezoeleka ukiwa mlemavu kazi wengi ambao hufanya ni kuombaomba angalau kwa maeneo mengi ya Afrika, lakini hali si hivyo kwa Samuel Odao. Yeye ni mwalimu asiyeona, msomi kutoka Kenya. Amechagua kufundisha watoto wasioona na wenye mahitaji maalum katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab nchini Kenya. Hivi karibuni tu amemaliza masomo yake ya ualimu, shahada ya uzamili hapa Uingereza. Alitutembelea katika studio zetu za BBC hapa London na nimezungumza naye. Kwanza amenieleza kwa nini aliamua kwenda Dadaab ilhali yeye ni mwalimu asiyeona, angeweza kukaa mjini Mombasa au hata Nairobi badala ya kwenda kuishi kambini.
Nilipomaliza masomo Kenyatta University, niliamua kuhamia Mombasa, kuishi kule na kufanya kazi. Sasa kufika huko nikakuta kwamba watu wengi ambao ni walemavu wasioona, wanaomba kule barabarani, wanapewa pesa na nini. Na ni jambo ambalo lilinitatiza sana kwa sababu hata labda nikisimama nasubiri mtu, jamaa ashafika na shilingi zake 10, 20, oh, shika hii. Sasa nashindwa, ai, kwani haya ndo maisha ya huku? Nikasema hapana, hawa watu lazima wawezeshwe, wafunzwe, waelimishwe, wajue kwamba kuna uwezekano wa kujitegemea. Kwa hiyo nafasi ilipopatikana Dadaab na nikasikia ni wakimbizi wako huko, na kuna wale ambao kwamba hawaoni, ni wanafunzi wanasomeshwa, nikasema basi wacha niende, nikafanya hiyo kazi.
Hali ni mbaya kiasi gani?
Kwanza wale ni wakimbizi wengi kutoka Somalia, barabara hamna. Kwa hiyo huyu ni mwanafunzi ambao labda aletwe shuleni, hawezi akajileta mwenyewe. Na hata akijua njia, labda ameweza labda kubambanya akapata njia. Huko nako kuna kupurwa mawe na wanafunzi na watoto wengine ambao wao hawaendi shule. Na kwa sababu ulemavu ni jambo ambalo ni chukizo kwao, ni sawa na laana. Sasa wao wanawarushia mawe. Sasa ile pia ni changamoto ya pili. Ya tatu ni kwamba hata wakifika skuli, rasilimali ndio zipo, kuna zile ambazo kwamba zimeletwa na nini, mashine ya kuandikia, vitabu na vinginevyo, lakini bado havitoshi pia. La nne ni kwamba wote wamerundikwa katika darasa moja. Sasa unakuta wewe una darasa La wanafunzi ambao kila mwanafunzi ako katika darasa yake, yani tuseme ako katika kiwango chake tofauti.
Kuna changamoto kubwa kiasi gani kuzaliwa na ulemavu Afrika?
Mara nyingi walemavu wanaona afadhali kuwa ombaomba kwa sababu yani hiyo ndio njia rahisi ya kupata pato. Kwangu mimi nimezaliwa wa 9 katika familia ya watu 10 na mimi peke yangu ndio sioni. Jinsi nilivyoumbwa mimi, napenda kujifanyia vitu vyangu mwenyewe, napenda kufaulu. Sasa hiyo ndo nadhani ilikuwa ni msukumo zaidi. Alafu niseme pia kidogo kutoona kwangu ilinisaidia. Kwa sababu gani? Wale wengine japo walitaka kusoma, baba angewatoa skuli awapeleke kufunzwa kutengeza pesa. Mimi hangeweza kunitoa. Ilibidi nikae pale tu.
Ukitizama tofauti ya watu wanaozaliwa na ulemavu mathalan hapa Uingereza na mtu anaozaliwa Kenya au Afrika kwa ujumla, safari bado ni ndefu.
Safari ni ndefu, ni ndefu sana. Jambo ambalo naenda kulipatia kipaumbele nikirudi nyumbani ni kufanya utafiti. Wajua, unapofanya utafiti na kuibua maswala ambayo kwamba ni changamoto kwa walemavu na kuyaweka wazi pale na kuzungumza na serikali kuambia kutokana na utafiti haya ndio mambo tumeyapata na yanahitaji kushughulikiwa kwa dharura ili kuimarisha maisha wa watu walio na ulemavu. Nadhani hapo itakuwa ni sawa zaidi.
Ni Mwalimu Samuel Odao huyo akizungumza nami. Katika habari za michezo muda mfupi ujao, timu ya taifa ya England pamoja na Jamhuri ya Ireland zaangukiwa na rungu la shirikisho la soka duniani kwa kuvaa nembo hii katika michuano ya kimataifa. Tutakuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo. Na baada ya wikendi ya kusisimua katika ligi kuu ya England, mchezo mwingine mkali unaochezwa usiku huu kwenye dimba la Goodison Park, Everton wanaokaribisha Liverpool katika derby inayosubiriwa kwa hamu kubwa sana. Meneja wa Liverpool Jurgen Klopp amesema huenda mshambuliaji wake Daniel Sturridge unayemwona hapo akacheza baada ya kuwa majeruhi na jeraha la msuli. Klopp pia amethibitisha kuwa goalkeeper wake Simon Mignolet ataanza katika mchezo huu wa leo. Kiunge Emre Can naye anatarajiwa kucheza baada ya kupona goti. Beki Joel Matip huenda asiwepo kabisa. Kwa upande wa Everton, beki huyu Phil Jagielka hatocheza kutokana na kutumikia adhabu. Gareth Barry huenda akaanza baada ya kupumzishwa kwenye mchezo dhidi ya Arsenal. Everton wameshinda mechi moja tu dhidi ya Liverpool.
Yes, that's not good. Huh? One out of 19.
Si nzuri kabisa, moja kati ya 19.
It's time to beat them.
Huu ni wakati wa kuwafunga, hilo halina shaka, lakini kila mara unaposhindwa inakuwa ni ngumu zaidi.
And of course, every time you don't win, the one who you will win will come closer.
I respect the desire of Everton, but we are LFC, so we want to win the game too.
Naheshimu ari ya Everton, lakini sisi ni LFC na tunataka kushinda mechi hiyo pia. Kwetu hakuna tofauti mechi inachezwa wapi.
We don't make a big difference between where we want to win.
Tunataka ushindi, iwe Goodison Park au popote.
So, Goodison Park, good place, never been there, looking forward to.
Sijawahi kufika, lakini ninasubiri kwa hamu.
Jurgen Klopp huyo. Liverpool watakwenda moja kwa moja katika nafasi ya pili iwapo watashinda mchezo huu wa leo na kuwashusha Man City waliokaa hapo baada ya ushindi wa jana dhidi ya Arsenal. Lakini Everton ikitumia vyema uwanja wa nyumbani na kuibuka na ushindi itakwenda hadi nafasi ya 7.4 nyuma ya Manchester United. Upande wa pili wa msimamo wa ligi, mabingwa watetezi wapo katika nafasi ya 15. Sunderland, Swansea na Hull City wataamka siku ya Krismasi wakiwa wanaburuza mkia. Naam, fedha za posho ya marupurupu kwa wachezaji wa timu ya taifa ya wanawake ya Nigeria zimetolewa hatimaye. Fedha hizo ni posho na marupurupu ya kushinda kombe la mataifa ya Afrika mwaka huu. Wachezaji hawa walikatalia nje ya hoteli tangu Disemba tarehe 6 katika kuadhimisha siku ya 10 ya mgomo wao. Waliandamana nje ya bunge wakati bajeti ya serikali ikisomwa. Serikali ililazimika kutoa dola milioni 1.2 kukisaidia chama cha soka cha Nigeria ambacho kinakabiliwa na ukata mkali. Na shirikisho la kandanda duniani FIFA limetoza faini vyama vya soka vya England na Jamhuri ya Ireland kuvaa nembo hizi katika mechi za kimataifa. Wachezaji wa England na Scotland walivaa nembo hizi wakati timu hizo zilipokutana mwezi Novemba tarehe 11 katika siku ya kilele kuadhimisha kumalizika vita vikuu vya kwanza vya dunia. Nchi nyingine ni Wales na Ireland zilikuwa na nembo uwanjani au jukwani. Faini hiyo ni kati ya dola 15,000 hadi dola 40,000. Mwisho wa habari za michezo, na sasa tuangalie ujumbe wako kuhusiana na mwalimu Samuel ambaye ni mlemavu wa kutokuona. Peter Mzanje anasema binafsi yeye amefundishwa na walimu watatu wasioona na mmoja alimfundisha akiwa chuo kikuu. Henry Yotham anasema kuna bubu na ni mlemavu wa mikono, anafanya kazi ya umachinga, anauza nguo na mitumba. Mbeya Silva anasema nakumbuka kipindi nipo kijijini Gulo, kuna mzee alikuwa mlemavu wa macho lakini alikuwa anafanya kazi kusokota kamba kwa umahiri mkubwa. Tuendeleze mjadala kwenye Twitter na Facebook. Naam, na hatimaye polisi wa China wametoa wito kwa madereva kutopita taa nyekundu za barabarani. Tizama, hii ni kutokana na jambo hili lilivyotokea baada ya dereva huyu kuruka taa nyekundu na kwenda kuishia kugongwa katika jimbo la Jiangsu. Tizama tena hapo, pita taa nyekundu. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia, lakini tutakuacha na makala yetu ya mwisho ya mfululizo wa wanawake shupavu. Tunakutana na Abimbola Alale, mkurugenzi wa kampuni ya Satellite nchini Nigeria. Usiku mwema, alamsiki.
My name is Abimbola Alale, the CEO of the Nigerian Communications Satellite Limited.
Jina langu ni Abimbola Alale. Mimi ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya mawasiliano ya satelaiti nchini Nigeria.
The nation should be proud of you too. I'm very sure that they are. My love for astronauts took me to International Space University in Strasbourg, France, where I had my postgraduate studies, masters in space and MBA space.
Napenda sana masuala ya anga za juu kiasi kwamba nikajiunga na chuo kikuu cha anga za juu Strasbourg nchini Ufaransa, ambapo nilisomea shahada ya uzamili katika masomo ya anga za juu na BMA katika usimamizi wa anga za juu. Lakini nilipofika hapo, mhadhiri wangu aliniuliza swali moja.
But when I got there, my supervisor asked me one question, do you have astronaut program in your country?
Je, mna mpango wa anga za juu nchini mwenu? Nikajibu hapana, lakini tunaanza mpango wetu wa anga za juu.
And I said, no.
Aliniambia, Abimbola, nafikiri inafaa ufikirie kubadilisha somo na kufanya jambo ambalo litakufaa zaidi wewe na watu wako.
We're just starting our space program. He said, Abimbola, I think you should reconsider, doing something that's more beneficial to you and your people.
Kwa hiyo niliketi hapo na kutafakari.
So I sat down and I reflected and I went back to myself, okay, space to use the benefits of space to my people, and we can use it to bridge the digital divide
Nikarudi nikamwambia, basi nitasomea biashara za anga za juu, ndipo niweze kuwaelezea watu wangu manufaa ya anga za juu na tunaweza kuitumia kuziba pengo la kidijitali nchini Nigeria.
in Nigeria. My biggest obstacle in this journey of my career is distractions, distractions from people understand what space, what satellite does for them.
Kikwazo kikubwa katika kazi yangu ni kukanganywa na watu au kupotoshwa na watu, yaani hawafahamu manufaa ya anga za juu na satelaiti.
They do not understand the benefits, they do not see it or feel it.
Hawakufahamu manufaa yake, hawakuyaona wala kuyahisi.
So they do not understand that most of the things they actually enjoy come and is a direct or indirect spin-off from space technology.
Kwa hivyo hawakuelewa kwamba mambo mengi muhimu na kuvutia kwa njia moja au nyingine inatokana na teknolojia ya anga za juu.
My family has been there, very supportive. I had my child when I was in university, and looking after him, working, work, schoolwork, and motherhood.
Familia yangu imenisaidia sana kuniunga mkono. Nilipata mtoto nikiwa chuo kikuu na kumlea na pia kufanya kazi na huku nasoma na majukumu ya mama.
If not for my family, I know it would have been much, much tougher on me.
Kama nisingepata usaidizi kutoka kwa familia yangu, basi mambo yangekuwa magumu sana kwangu.
In Africa, there's a saying that the value of people is worth more than money and riches.
Na Afrika tuna msemo kwamba thamani ya watu inazidi mali.
And it's propelled me to actually, even though I have just one biological child, it's made me to look out for more children to adopt.
Ingawa nimezaa mtoto mmoja pekee, hilo limenifanya kuwatafuta watoto wengine wa kupanga. Kama ningekuwa na uwezo, niwasaidie na kuwapa na wao fursa nzuri.
If I can afford it, to be able to give other people or other children opportunity.